Okay, welcome to Wanaivasha TV. Ninakukaribisha sana mtazamaji wangu. Mimi naitwa Ndung'u wa Naivasha na kazi yetu ni kulainisha mambo ikae kulingana na inavyostahili. Kwa hivyo ninakushukuru sana wewe ambao umekuwa pamoja na sisi, ninyi ambao umekuwa mkitufuata YouTube, Facebook. Asanteni sana kwa sababu ya kututia nguvu, maana mtu akiwa peke yake hatajiweza. Kwa hivyo lazima watu wasaidiane, maana tuliumbwa tuwe tunasaidiana. Asanteni sana, ninakushukuru sana. Kazi yetu ni kulainisha mambo ikae kulingana na inavyostahili, ili watu waweze kujifunza jinsi ya kukaa na waweze kukaa kulingana na mapenzi ya Mungu. Na ndio watu wajue ni wapi wanapotea, wajue ni wapi shida zinakujia. Kwa sababu Bible inasema sisi wenyewe ndio tunajiroga, sisi wenyewe ndio tunajiletea shida. Na wakati haujui kitu, ukifuzwa labda itakusaidia, na ikikusaidia utasaidika kwa maisha yako na utasaidia hata mwingine. Sababu ukiona mtu anapitia ile njia ulikuwa umepitia ukiwa na shida na ukapata shida kwa ile njia, hautaacha akapitia ile njia, lakini utamsaidia na umwambie hii njia unapita, hii njia unapita sio mzuri, maana nilikuwa nimepitia hii njia na hiyo njia haikunipeleka vizuri. Na ndio maana unaona watu wengi wanapitia mambo mingi kwa sababu wenyewe walijiharibia. Na ikiwa kazi yetu ni hiyo kulainisha mambo, tutazidi kulainisha mambo ili watu waweze kusaidika. Maana hautajisaidia wewe mwenyewe. Kama haujui kitu na mimi ninajua, ninakwambia, unajua, unajulisha mwingine, na Mungu anaendelea kuwa pamoja na sisi. Kwa hivyo asanteni sana. Tutakuwa tunalainisha mambo yote kulingana na mapenzi ya Mungu. Vile Mungu anataka tufanye, tutafanya namna hiyo ili watu waweze kusaidika. Ndio hata siku ya mwisho watu watakuwa mahali ambapo panastahili. Na mara mingi tutakuwa tunalainisha kupitia maandiko. Tutakuwa tunalainisha kupitia maandiko ndio watu wajue ni Mungu anasema. Watu wajue vile Mungu anataka, wasiseme ni sisi wenyewe tunatunga mambo. Tutakuwa tunapitia maandiko ili watu wajue ni Mungu anasema. Sababu watu wamekuwa wakijitawala na tuko nyakati za mwisho. Nyakati za mwisho ni zile ambazo watu wanajitawala, wanaongea kulingana na mawazo yao, wanaongea kulingana na mafikira zao, wanasema kile wao wanafikiria, wanasema kile wao wanataka, wanajifunza kulingana na vile walifunzwa na watu. Wengine hawakufunzwa kupitia maandiko. Maana nyakati za mwisho Bible inasema kutakuwa na watu ambao ni wajeuri, watu ambao ni wajuaji, watu ambao watataka kujiongoza. Haleluya. Kwa hivyo wakati tunasoma maandiko, tunajua jinsi ya kukaa kulingana na mapenzi ya Mungu. Na hapo ndipo unakuta sasa tutakaa laini na mtu hatapitia shida ya kujiletea. Kwa sababu mara mingi tunapitia shida za kujiletea. Unakuta mtu alifanya jambo fulani, mtoto alikosa kutii mzazi akiwa mdogo, saa hii anapitia shida. Na ni shida ambayo hangepitia kama alimtii yule mzazi. Maana kila kitu iko na shida yake, kila kitu iko na njia yake. Ukitaka kupata baraka, kuna zile njia unafaa kupita ili ukaweza kupata baraka. Haleluya. Kama unataka laana, kuna zile njia za laana. Maana Mungu anasema chagua ile kitu unataka, maana baraka iko hapo na laana iko hapo. Sasa unachagua wewe mwenyewe kile unataka. Haleluya. Sasa mambo ya kiroho ni gumu zaidi.
Kwa sababu inafanyika kwa njia ambayo hauwezi ukaelewa. Maana utapanda laana lakini hautajua umepanda laana. Sasa usipofunzwa hautajua ukipanda laana. Utapanda pilipili na mwenyewe utaivuna. Apandacho mtu ndicho atakachovuna. Na Mungu hatadanganya. Na Bible haitadanganya. Haleluya. Kwa hivyo baraka iko na laana iko. Lazima watu wajue zinapitia njia gani. Laana inapitia njia gani na baraka inapitia njia gani, ili uweze kukaa kulingana na mapenzi ya Mungu. Hautaishi kuombewa. Mambo ingine hata ni ya kujifunza. Shida zingine hata ni za kuondokea tu, kwa sababu ni hiyo njia hautapita. Sasa hautapatwa na ile njia. Watu wamekataa kusaidiana. Sasa hautasaidiwa wakati utakuwa kwa shida. Lakini kama ungejua apandacho mtu ndicho atakachovuna, ya kwamba nisiposaidia huyu mtu kuna siku itakuja na mimi sitasaidiwa, ya kwamba kuna shida itanikujia na mimi sitasaidiwa kama sitasaidia huyu mtu. Mwingine anapitia shida ya umaskini, mwingine hana nguo, mwingine hana chakula, na matajiri wamejaza nguo kwa nyumba, wamejaza chakula kwa nyumba, lakini hawezi akakupea hata kidogo. Mungu ndiye anabariki. Mungu ndiye anapeana utajiri. Hiyo utajiri uko nayo, Mungu ndiye amekupatia, na hakukupea ukule peke yako. Alikupea ushare na wengine. Nataka tuquote maandiko ili iweze kutuelekeza ndio watu wajue ni maandiko inasema. Tuquote maandiko. Nataka tusome maandiko ili watu wajue ni Bible inasema. Methali 22. Methali 22 inasema hivi. Methali 22 mstari wa 9 inasema hivi: mwenye jicho la ukarimu atabarikiwa. Mwenye jicho la ukarimu atabarikiwa, maana huwapa maskini chakula chake. Ati mwenye jicho la ukarimu atabarikiwa, maana huwapa maskini chakula chake. Wakati unasikia maskini, maskini sio maskini tu. Wakati umekosa kitu chochote, wewe ni maskini wa hiyo kitu umekosa. Unaweza kuwa wewe ni tajiri, lakini kuna kitu ambacho hauna. Maana ukiwa hospitali hautaweza kujiangalia. Utahitaji watu wakuje wakuangalie ili wakutie nguvu na wewe uweze kuendelea. Kwa hivyo wewe ni maskini na njia hiyo. Wewe ni maskini wa afya. Kosa chakula, wewe ni maskini wa chakula. Wakati umekosa mavazi, wewe ni maskini wa mavazi. Wakati umekosa pesa, wewe ni maskini wa pesa. Sasa Bible inasema utabarikiwa. Kama wewe ni mkarimu, lazima utabarikiwa. Maana umepanda, lazima utavuna. Ngai augaga ti mũrĩa ng'ũũrũ. Mungu sio kama mwanadamu. Mungu sio mdeni wa mtu. Lazima atakulipa kile ulifanya. Kama ulisaidia maskini, wakati wewe utakosa kitu ukuwe maskini wa hiyo kitu umekosa, Mungu atakupatia ama atakutumia mtu na aweze kukusaidia. Haleluya.
Unakuta mtu ako na usaidizi lakini hawezi kukusaidia. Waimbaji tuko wengi sana. Kuna wale wako chini waimbaji, kuna wale wako juu. Ninaomba kolabo na mwimbaji mmoja, lakini akijua niko chini hawezi kubali kunipa kolabo. Kwa nini tusisaidiane mpaka wakati wa mwisho na sisi tutasaidiwa? Hata kando na kusaidiwa hapa ulimwenguni, mbinguni utarithi ufalme na utalipwa. Mwingine ni mwimbaji, mwingine ni mtangazaji. Mwimbaji anapelekea mtangazaji wimbo ili amchezee kwa redio ama kwa TV, lakini anakataa. Hakwambii toa pesa, na mwenye amekwambia toa pesa anacheza wimbo mara moja ama anakataa, pesa yako anakula. Hawezi kukusaidia. Lakini Bible inasema mwenye jicho la ukarimu, mwenye jicho la ukarimu atabarikiwa. Baraka ni nini? Baraka ni nguvu ya kufanikiwa. Baraka ni nguvu ya kufanikiwa. Wakati umebarikiwa, unapata nguvu ya kufanikiwa kwa kile kitu unataka. Haleluya. Kwa hivyo wakati umebarikiwa, wakati unasikia utabarikiwa, hilo ni jambo la kufurahia sana. Ikiwa ukarimu ndio itafanya ubarikiwe, inafaa uwe mkarimu zaidi na utafute ni nani utasaidia, utafute ni nani utatoa kwa shida, utafute ni nani utapea chakula, utafute ni nani utapea mavazi ili ubarikiwe. Maana baraka ya Mungu haina mwisho. Haleluya. Mwingine alifungua channel, akajuana, akasema nitatafuta wale wamegrow kwa channel ili wanisaidie, wanisupport, niweze na mimi kukua na kufika mahali ninataka. Niweze kusaidia watu, niweze kuwafikia wengi ili wakaweze kusaidika. Unaambia mtu nisaidie, nifanyie interview, sababu wewe umebarikiwa, umegrow, mahali umefika, ningetaka kufika hapo. Kwa hivyo nishike mkono na mimi nifike hapo. Anakataa. Mwingine anakuzimia simu, anakusikiza, ukimpigia simu anakusikiza, kutoka hapo hachukui simu yako. Badala ya kuambia sikusaidii, hiyo mambo iishe. Na yeye kama ni Mungu amembariki. Kama ulikuwa umebarikiwa ili uweze kusaidia wengine, usipowasaidia, Mungu anaweza kugeuza hiyo, urudi mahali ulikuwa. Haleluya. Maana shida ni mingi, watu wanataka kusaidiwa, uko na usaidizi lakini hausaidii. Kwa hivyo tunapoendelea kulainisha, tunalainisha mambo yote. Tukiongea kuhusu kusaidiana, watu wakiweza wasaidiane, usaidie tu mtu hata kama atasaidika akupite. Tusaidiane ulimwengu wote. Hakutaonekana mtu ako na shida, hakutaonekana mtu analia shida, wengine wakiwa matajiri. Sitakosa chakula ukiwa na chakula, sitakosa mavazi ukiwa na mavazi mawili,